Naam, hapa katika pitapita zangu nimekutana naye na mtanashati, naye ni moja ya wale wadau wa Mr. and Miss TIA. Ungana nami nimuulize maswali tujue ana maono gani katika hili jambo letu la Mr. and Miss TIA. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mrisho Omari Mrisho.
Mrisho, unasoma kozi gani?
Marketing.
Marketing, masoko. Nini maana ya marketing?
Maana hii ya marketing. Marketing ni kwamba kwanza ina yani in short yani ina vitu vingi, umeona. Kitu cha kwanza kuna masoko, umeona, ambayo hayo masoko yenyewe sasa kuna vitu vingi sana ndani yake. Kuna afisa masoko, kuna tendaji ya kama hivyo.
Naam, kumbe mwana masoko kuna namna ya kuna masoko mtendaji, kuna sio kuna namna gani? Pia kwa nini ulichagua hiyo course na sio human resource management, HR, hiyo HR human resource management, kwa nini sio account procurement labda? Kwa nini ulichagua marketing?
Okay, thanks. Nilichagua marketing kwa sababu moja. Sababu marketing kwanza, kama marketing ina opportunity nyingi sana, umeona. Alafu kitu chingine kwenye jobs opportunities ina branch nyingi sana. Kwa that's my choice.
So unataka kuniambia unataka kuja kuwa mwana masoko?
Yeah, of course.
Hii ni taasisi ya uhasibu Tanzania. Kwa nini taasisi ya uhasibu? Na hapa Dar es Salaam kuna vyuo kibao, kuna NIT, kuna CBE, kuna sijui vyuo gani. Kwa nini TIA?
One among of the most famous institute is TIA in Dar es Salaam, and that makes TIA to be most popular. Yeah, of course.
Mbele yetu kuna tamasha linakwenda kutokea la Mr. and Miss TIA. Bila shaka wewe ni CR, naona bio yako inasema kwamba wewe ni CR, wewe BMPR1. Mnaposti sana matangazo ya Mr. and Miss TIA. Wewe unaizungumziaje hili tamasha la Mr. and Miss TIA?
Tamasha la Mr. and Miss TIA ni tamasha ambalo linahusisha mambo mengi. Jambo la kwanza kumpata Miss au Miss Tanzania, umeona? Miss TIA I mean, ambaye yuko very professional. Yeah, you know. And kwa upande wa boys kama sisi ambao yuko very smart, very accurate like me. Yeah, of course.
Yes, you're very accurate of course. Lakini pia unawazungumziaje kwa watu ambao wanachukulia hii tamasha la Mr. and Miss TIA ni jambo la kupoteza muda? Unaizungumziaje wewe? Unawaambiaje na watu ambao hawajajisajili mpaka wakati huu? Mimi nadhani ni kuhusiana na kuto kujitambua. Pia wewe unalizungumziaje hili jambo? Ni kwa nini hawajajisajili mpaka wakati huu na unawashauri nini? Pia kwa nini wanaona kama vile ni kupoteza muda?
I think labda hawajapata elimu zaidi, umeona, ya kwamba kwa nini na how, lakini kama nahisi kama wakipata elimu zaidi na positive impact sana watajiunga. I thought that.
Na pia vile vile yani ni kipi chachu na sababu ya wanafunzi au vijana wengi kuto kujitambua?
Kitu cha kwanza ni ulimbukeni, I can say, and kitu cha pili maybe I can say it's like kumbo. Yeah, when you say about mkumbo, yani unajua bwana, kuna watu wengi sana, maybe you may say in the group. Kuta kuna mtu yule mmoja ambaye yupo very accurate, lakini kuna kama vile watu watatu au watu wawili the very yani vile tu yani hasa kuta hao watu wawili au watu watatu wanawaspoil watu wote, umeona? Hasa unakuta sasa group zima liko spoiled and that it can be to the positive impact.
Thank you very much, gentleman, kweli umewaka na BMPR1 umepata hakika ni CR. Very smart, very clever, very intelligent. Naam, huyo alikuwa ni moja ya wadau wale wa hili tamasha la Mr. and Miss TIA. Ungana nami kuwahoji watu wengine tuwajue wadau hao wana nini la kusema, wana kitu gani.